Naam, mtazamaji wa Kahama TV, ni siku nyingine tena ama ni mara nyingine tena, ni wakati mwingine tena mzuri wa kukutana mimi na wewe kupitia kipindi hiki kizuri kabisa ambacho kinaruka kutoka hapa Kahama mkoani Shinyanga, Tanzania. Kama nilivyojitambulisha wiki iliyopita, mimi naitwa David Kiluzia, lakini pia hapa nilipo nipo na wazaliwa wa pili Zurura 100, wanafunzi wa mzaliwa wa pili Zurula100.
Wanafunzi.
Na lengo letu kubwa kabisa kukaa nao kila siku ya Jumapili ni kutaka kufahamu namna gani mzungu alikuja hapa duniani. Lakini pia wanaambiwa, unajua kwamba watu weusi ndio taifa la Muumba? Unajua kwamba Kristo alikuwa mtu mweusi? Karibu uendelee pamoja na sisi. Nipo na Lau, lakini pia niko na Mayunga. Watajitambulisha. Lau atatupa utangulizi, alafu Mayunga atakuwa msemaji mkuu kwa siku ya leo, na utapata kufahamu namna gani wazungu walikuja duniani.
Mimi nashukuru sana. Kwa majina yangu naitwa Lau Nkavama bin Kakoma Mwana, pia ni mmoja wa wanafunzi wa Mzaliwa wa Pili Zurula100. Kwa kipindi hiki ujio huu wa Mzaliwa wa Pili umeleta mabadiliko makubwa sana, kama jinsi ambavyo umekuja unachukua maelezo toka kwetu, na sisi hatusiti kuambia watu ukweli kwamba wazame YouTube kufuatilia mafundisho yanayotolewa na Mzaliwa wa Pili Zurula100 na kutafsiriwa na ndugu yetu Imani Msimbwa. Kitambulisho chenyewe ni kama hiki. Huu ni utambulisho wa kuingia YouTube. Usisite, maana tupo kwenye ukweli. Mzaliwa wa Pili tunaye duniani, mwana wa mtu aliyezungumzwa katika kitabu cha Danieli. Nabii Danieli alitabiri. Nabii Danieli 7 mstari kama 22 unaweza ukapata utambulisho halisi kwamba tuko kwenye unabii live na kipindi chenyewe ndio hiki. Sasa msisite, yapo mambo mengi sana kuweza kuwaambia ndugu zetu wapendwa. Fuatilieni mafundisho haya ambayo yameletwa na Mzaliwa wa Pili, na sisi tunafuatilia kwa ukaribu, tunaona. Ondoka kwenye dini, ondoka kwenye madhehebu, kama jinsi ambavyo kaka Mayunga ameeleza mwanzoni kabisa siku ile ya kwanza kwamba ni namna gani wazungu walivyoweza kuja hapa duniani. Kiuhalisia haya mafundisho tunayoyasema hauwezi kuyapata kwenye dini wala kwenye madhehebu, ni adimu sana. Kwa hiyo usisite kuingia na kufuatilia ukweli huu ambao unapatikana kwa kizazi hiki.
Okay, naam, Boniface Mayunga, tutaendelea pale tulipoishia wiki iliyopita na tutaendelea kuzungumza zaidi kuhusiana na namna gani wazungu walifika hapa duniani ama walikuja duniani.
Asante sana ndugu mtangazaji, na tunashukuru neno kwa kuweza kutuwezesha kuwa na nyinyi pamoja mahala hapa. Hakika neno liko pamoja na sisi. Tunatambua kwamba kuna watu wengi wanaofuatilia na wengi wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, mitume, ambao ndani mwao wanaweza wakafikiri labda wametumwa na Muumba, lakini wanashuhudia wazi kuna kitu kinawaambia kwamba ndani mwao kuna jambo haliko sawa kwa upande wa elimu walizozipokea. Basi ukweli huu tutaenda moja kwa moja kueleza, kwa sababu tuliishia katika Mwanzo 6 mstari wa 4 kwamba ni namna gani jinsi Wanefili kwanza tulivyowasoma.
Ndio.
Sawa? Nakumbuka vizuri sana. Sasa hapa ndugu zangu, mtege masikio. Ndugu zangu, muwe makini katika kufuatilia haya mafundisho, maana hii ni level nyingine ambayo inakwenda kuendelea. Sasa basi nitarudia Mwanzo 6 mstari wa 4 unasema hivi, nyakati hizo na hata baadaye kulikuwa na majitu duniani ambao walikuwa wazawa wa watoto wa kiume, yani wa watoto wa kiume wa Mungu. Yani hao walikuwa ni wazawa wa watoto wa kiume wa Mungu, sio wa watu, ni wa Mungu, na wasichana wa watu.
Wa Mungu.
Hapo ndipo mnapata kuelewa kwamba kumbe waliokuwa wanazaa wasichana walikuwa ni watu, lakini wale watoto wa kiume walikuwa ni wa Mungu, ambao tuliwasoma katika Mwanzo 6 mstari wa 2 kwamba watoto wa kiume wa Mungu wakawapenda wasichana wa watu hapa duniani.
Ndio.
Sawa, tuko pamoja?
Okay.
Sasa basi inaeleza kwamba hapa hao ndio watu waliokuwa mashujaa na wenye sifa enzi hizo, nao waliitwa Wanefili. Hii ni Biblia Habari Njema inaeleza kwamba nao waliitwa Wanefili. Kwa hiyo Wanefili ni wazungu wa kwanza kuzaliwa baada ya malaika walioanguka. Maana tuligusia malaika, sawa, kama mnakumbuka, tukagusia kwamba kuna kundi tatu za mwisho kuumbwa Za malaika.
Ndio.
Shetani yeye sio malaika, shetani yeye ni kerubi. Kwa hiyo mafundisho ya wachungaji wanavyopenda kuaminisha kwamba shetani ni malaika, hapana, huo ni uongo, yeye ni kerubi.
Ndio.
Sawa? Sasa kati ya hizo kundi za mwisho kuumbwa, kundi ile ya tatu kati ya zile kundi za malaika zilizoasi iliposhuka hapa duniani, ilikuja ikatembea na viumbe vya majini. Sawa?
Okay. Kabla hujasonga mbele kidogo, kwa maelezo yako Bwana Boniface Mayunga unasema kwamba wazawa wa kiume walikuwa ni wana wa Mungu, si ndiye? Wametokea mbinguni.
Yani watoto wa kiume walikuwa ni malaika, yani walioumbwa na Mungu, sio wametokea hapa duniani.
Watoto wa kiume, si ndiye? Ehe. Ndiyo. Walioumbwa na Mungu afu wakashuka hapa duniani.
Wakashuka hapa duniani baada ya kuasi.
Okay, afu akawakuta wasichana ambao ni mtu mweusi.
Wasichana wa watu ambao ni wasichana wa watu weusi, kulikuwa hakuna wazungu.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Wakristo wengi tunaamini kwamba uzao wetu ulitokana na Adamu na Eva baada ya kula tunda pale bustanini. Sasa wao wanataka kusema kwamba watoto wa kiume walikuwa ni wa malaika, si ndio? Wakashuka hapa duniani. Kuna tofauti gani kati ya uzao wa kwanza wa Adamu na Eva ambao ndio walikuja baada ya kula ile tunda tukaendelea kuzaliwa sisi, wakampata Kaini sijui na nani hivyo, sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini sasa kwa maelezo yako nataka kuniaminisha kwamba watoto wa kiume wa malaika, si ndio hivyo, walikuja duniani wakakutana na wasichana ambaye ni wazaliwa wa mtu mweusi. Kuna tofauti gani hapa kati ya Adamu na huko unapoelekea wewe?
Mungu alipomwambia kwa mujibu wa namna walivyoita Adamu na Eve kwamba waende wakazae, wakazaane, waongezeke. Sawa? Adamu na Eve walikuwa ni weusi.
Ndio.
Sawa? Na majina yao, Adamu aliitwa mtu na mwanamke aliitwa muto. Hizo ni tafsiri ambazo walipenda kubadilisha historia ya mtu mweusi. Sawa?
Okay, tunathibitisha kupitia maandiko gani au maneno yako?
Ndiyo, kadiri tunavyoendelea kipindi hiki tutadhibitisha zaidi. Sawa?
Okay.
Na ndio maana nikasema hii ni level nyingine ambayo inaenda katika hali ambayo watu wawe makini katika kufuatilia. Sawa?
Ndio.
Sasa huyo mtu na mto, sawa, walipewa hilo agano la kwamba waende waujaze ulimwengu. Ni wao tu ndio wangetakiwa kuujaza ulimwengu. Kwa hiyo ikiwa watu wanaoana sasa hivi wanaoana, wanaoana, wanaolewa, wanaoa, ilikuwa sio hivyo.
Okay.
Ni mtu na mto ndio wangejaza huu ulimwengu. Sasa basi, hayo mabadiliko yalifanyika baada ya namna mafundisho yalivyotendeka, kama mnasikia kula tunda. Sawa? Utaratibu huo ulibadilika, na ndiyo maana sasa na sisi sasa hivi tunaoa na wanawake wanaolewa.
Ndio.
Sawa? Sasa hao waliokuwa wanazaa kipindi kile walikuwa ni weusi kuanzia Mwanzo sura ya kwanza mpaka Mwanzo sura ya 6 walikuwa ni weusi tu.
Yeah.
Kulikuwa na watoto wa kiume na wa kike. Sasa ule mstari wa Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza, ndio maana nasema hivi, binadamu walipoanza kuongezeka na wasichana waliozaliwa kutoka kwao.
Ndio.
Ina maana kati ya lile ongezeko lilokuwa linazaliwa kipindi kile na wasichana walikuwemo. Sawa?
Ndio.
Ina maana na wanaume walikuwemo.
Ndio.
Sawa? Sasa ilipofika sasa Mwanzo 6 mstari wa 4, sawa, au Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2, inatoa utangulizi kwamba kuna watoto wa kiume wa Mungu ambao ni wakaaji wa wapi?
Ndio.
Wa mbinguni.
Ndio.
Maana kuna mafundisho pia yanaendelea nasema kwamba katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa kwamba watoto wa kiume waliotajwa hapo ambao ni wa Mungu, wanasema kwamba ni uzao wa Seti, kwamba ukapenda uzao wa Kaini. Sawa?
Okay. Ndio.
Huo sio ukweli, huo ni uongo. Kwa hiyo ukweli ndio huu tunaousema kwamba watoto wa kiume wa Mungu, yani ni malaika, yani ni viumbe vya juu, asili yao ni mbinguni, kwa sababu hata kama malaika akiasi anabaki tu kuwa ni mwana wa Mungu, maana shetani hakuumba malaika. Kwa hiyo ikiwa wanakuja kusema kwamba mwana wa Mungu ni yule anayetii neno, ni yule aliye na Roho Mtakatifu, andiko hili halimaanishi hivyo.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Andiko hili halimaanishi hivyo, bali ukweli wake ni kwamba ni malaika, kwa sababu malaika anapoasi aliumbwa na nani?
Hivyo.
Na Mungu.
Okay, hapa napata maswali mengi ya kuuliza, lakini nitauliza kadri siku zinavyozidi kusogea.
Ndio. Ndio.
Tuendelee zaidi, tusije tukampoteza mtazamaji, kwa sababu nikiwa na maswali mengi tutampoteza mtazamaji lile lengo, na lengo kubwa kabisa ni kujadili namna gani wazungu walivyofika hapa duniani.
Ndio. Ndio.
Tuendelee pale tulipokuwa tumeishia kabla ya kukuuliza hili swali la Adamu na Hawa. Karibu.
Sasa basi, nilizungumza kupitia hapa Wanefili.
Ndio.
Sawa, ni viumbe vya kwanza katika Mwanzo 6 mstari wa 4 vilivyozaliwa. Sawa. Hawa Wanefili ni jamii ya wazungu wa kwanza waliopatikana hapa ulimwenguni baada ya malaika kuzaa na watu wasichana weusi, wakazaliwa Wanefili. Hawa Wanefili, ukisoma mstari unaofuata, kwa nini Mungu aliangamiza? Ni kwa sababu ilionekana kwamba hawa
Hebu kabla hujaendelea tuweke kwa mgandamizo mkubwa kidogo. Wanefili walipatikana baada
baada ya malaika walioasi kushuka hapa duniani, na kati ya malaika walioasi kundi la tatu, maana zilikuwa kundi hizi, kundi la tatu liliasi tena likaasi zaidi.
Ndio. Tatu.
Sawa, ina maana liliingia katika kufuru ambayo ilipelekea hata kupatikana hivi viumbe ambavyo ni vya Wanefili.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Ina maana Wanefili chanzo chao ni kwamba ni malaika walioasi wakaja kuzaa na wasichana wa watu weusi, wakapatikana hawa wazungu ambao waliitwa ni Wanefili.
Ndio. Okay. Ndio. Tuendelee.
Sasa basi baada ya hawa Wanefili kupatikana, walianza kuzaana wao kwa wao. Sawa.
Ndio.
Walipoanza kuzaana wao kwa wao, kukazaliwa jamii nyingine, sawa, ya Wanefili.
Ikaitwaje?
Sawa, ni Wanefili tu ila ni jamii, sawa.
Jamii nyingine. Kwa mfano, kabla hujaenda mbali kidogo, hebu tuweke sawa, Wanefili ni watu wa aina gani?
Ndiyo maana
Unajua mtu anaweza kuwa anajifikia anajiuliza Wanefili ni kina nani? Au labda yeye pale alipo anaweza kuwa ni Mnefili lakini ajui kama ni Mnefili.
sawa.
Hebu tuweke sawa, tutaendelea hapo katika uzao ulikuwaje.
Wanefili hata kwenye Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa kwanza na mstari wa pili unaeleza na kuongelea kwamba kuna watoto ambao ni wanaharamu, sawa, ambao wanazaliwa nje ya ndoa, sawa, kwa sababu uzao wa mtu mweusi si sawasawa na uzao wa mzungu kuwepo hapa duniani.
Okay. Kwa nini?
Kwa sababu gani? Wao uwepo wao hapa sio kwamba ni uzao wa Adamu na Eve, sawa. Uwepo wao hapa ni kupitia malaika walioasi waliposhuka kuja kutembea na wasichana wa watu.
Ndio. Kwa hiyo kaka Mayunga, wanataka kuniambia wazungu hawakustahili kuishi hapa duniani tunapoishi sisi?
Kabisa. Wazungu hawakutakiwa kabisa.
Kwa hiyo wasingeasi wangeendelea kubaki kule kule mbinguni.
Sio kwamba wazungu walikuwa mbinguni, unielewe. Yaani walipatikana baada ya kuzaliwa.
Kwa hiyo wanataka kuniambia malaika alikuwa ni mtu aina gani aliyoasi kule mbinguni akatupwa chini, si ndio? Baadaye walipokutana na mtu mweusi wakazaa, ndio akapatikana Wanefili ambao ni wazungu. Malaika alikuwa ni mtu aina gani huko?
Mzungu, malaika kwa mlazi. Malaika kiasilia, ukimuona malaika, kiwa neno linaweza kuruhusu ukapata neema hiyo, ukaona malaika, jinsia yao kwanza hata ndani ya Biblia inathibitisha ni ya kiume, sawa, na muonekano wake, kwa sababu malaika ana mwanga, sawa.
Okay.
Mwanga unapowaka huwezi ukamuona huyo malaika ikiwa ni mweusi au ni wa rangi gani, sawa.
Okay.
Lakini ule mwanga unapofifia, kwa sababu ana nishati ambayo wewe ukimuona huwezi ukavumilia, na ndio maana anaweza akakwambia usiogope, sawa.
Ndio. Okay.
Sasa ile nishati ambayo alionayo ndio inayomfanya awake. Sasa ule mwanga ukififia, ukimuona ni mtu mweusi.
Okay. Na mtazamaji wa Kahama TV, kama ndio mara ya kwanza nafungulia TV yako kupitia online TV, inaweza kuwa ni somo gumu sana kwako kulielewa, lakini tulianza wiki iliyopita na ni mwendelezo wa kila siku ya Jumapili kukuletea mafundisho haya namna gani mzungu alivyofika hapa duniani. Ni kusii tu uendelee kubaki na sisi na uendelee kuwa mvumilivu, kwa sababu hili somo linahitaji uelewa wa hali ya juu sana. Wanasema wenyewe wanafunzi wa pili wa wanafunzi wa mzaliwa wa pili, ananikumbusha hapa Mayunga, ni kwamba ukiwa na meno utaweza kulitafuna ili neno, lakini kama una meno kidogo litakusumbua.
Wanafunzi wa mzaliwa wa pili.
Mayunga, tuendelee. Nilikuwa namkumbusha tu mtazamaji, maana kuna wengine wanakuta wanafungulia saizi alafu anaona Nini kinaendelea hiki? Mbona kuna uzito fulani hivi? Unajua mpaka mimi sasa hivi hapa natamani kuuliza maswali mengi, lakini naona kama vile nitampotosha mtazamaji kwa sababu maswali yakiwa mengi pia tutapotea katika nini? Katika njia. Unajua Biblia ni uwanja mpana sana.
Ndio.
Tuendelee pale tulipokuwa tumeishia, na mtazamaji najua atakuwa kuna kitu anajifunza zaidi.
Sasa jamii nyingine iliyozaliwa hapa ya Wanefili ni wazungu pia, lakini ni aina ambayo ni Wanefili, sawa. Sasa walipoanza kuchanganya sasa, yani kwamba ikiwa mzungu anazaliwa na huyo mzungu anakuja kutembea na mtu mweusi, sawa, yani mwanaume mzungu anapokuja kuoa mwanamke mzungu,
Ndio. Mwanaume mzungu.
kumlazi kidogo, naona demoni zinataka kuleta hali ya kuonyesha kwamba kuwe na hali fulani hivi ya kuleta usumbufu, lakini haya mafundisho hakuna anayeweza kuyazuia.
Okay, sawa sawa.
Mwanaume mzungu na mwanamke mweusi wakichanganya, yani wakioana, ingawa ni kufuru, ni jambo ambalo lililotendeka ni kufuru pia, haitakiwi kabisa mwanamke mweusi kuolewa na mzungu, sawa, na mwanaume mweusi kuoa mwanamke mzungu haitakiwi.
Haitakiwi waoane hao. Okay. Na ndio maana kuna makabila sasa hivi hawaamini kabisa watu kuchangamana mpaka sasa hivi. Na ikichangamana inakuwa ni kama vile maajabu fulani katika koo fulani au katika makabila fulani yanapatikana hapa hapa Tanzania. Kwamba anaamini kwamba mweusi na mweusi, mzungu na mzungu. Na ndio maana kuna kuwa na utengano fulani hivi, wenyewe wakawa labda bara fulani au sisi tukawa huko Afrika, si ndio?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo mtazamaji, nasi tutakuwa kuna kitu nakipata zaidi. Ni kwa na kazia hapo kidogo, tuendelee.
Sasa basi wakifanya jambo la namna hiyo, anayezaliwa pale ni damu mchanganyiko, sawa, au metisi. Damu mchanganyiko atakayepatikana pale sio mtu mweusi 100%, ila ndani mwake ana chembe za mtu mweusi, sawa.
Ndio. Okay.
Sasa basi namna hiyo damu mchanganyiko wa kwanza waliopatikana ni Wahindi.
Wahindi.
Wahindi yani ni watoto, yani baba yake anaweza akawa ni mwanaume mzungu na mwanamke mweusi, au mwanaume mweusi mwanamke mzungu. Ndiyo chanzo cha Wahindi kuwepo hapa ulimwenguni, sawa.
Okay. Na Wachina vipi?
Sasa namna walivyoendelea sasa kuchanganya rangi kwa namna hiyo, sawa, ndiyo kunapatikana hizi rangi ambazo zinaonekana kipindi hiki.
Kwa mfano.
Kwa mfano unaweza ukasema kwamba Waarabu, wa China, wa Japani, wazungu, maana wazungu wana aina mbalimbali, sawa.
Wajapani. Okay, ndio.
Hizo zote jamii za wazungu za eneo ni jamii za Wanefili, unapata kuelewa, ni jamii za Wanefili.
Okay. Ndio.
Tumemaliza kwenye upande wa watu au binadamu. Kwa hiyo hao wote ambao tofauti na mtu mweusi wanaitwa binadamu,
Okay.
ila mtu ni mtu mweusi.
Mweusi. Bana. Sasa mtazamaji anaweza kuwa anajiuliza, mtu ni mtu mweusi, asiyekuwa mtu mweusi ndio binadamu.
Ndio. Ndio. Ndio binadamu.
Kuna tofauti gani kati ya mtu na binadamu
Mtu yani ni aliyetoka kwenye uzao moja kwa moja wa mwanamke na mwanaume wa kwanza hapa duniani, ambaye ni Adamu na Eva kwa mujibu wa walivyoleta tafsiri, sawa.
hapa duniani, ambaye ni Adamu na Eva? Okay. Na binadamu
Na binadamu ni wale sasa waliopatikana baadaye, yani rangi zingine tofauti na mtu mweusi, zilizochanganya sasa, yani ni mseto ule, sawa.
zilipochangamana wakapata uzao. Okay.
Sasa tukitoka hapo, hao hao malaika walioanguka, hao hao wa daraja la tatu hao, sawa, walitembea na viumbe vya majini kama nilivyotangulia kusema, sawa.
Ndio.
Vikazaliwa viumbe vingine ambavyo havikuwepo hapa ulimwenguni. Mfano nguva za majini wanaita wengine wanaita seren Swiss, ni neno gumu kidogo, yani samaki mtu au mamba mtu,
Ndio. Ehe. Yaani nusu mtu, nusu samaki.
lakini zile ni mamba mwanadamu au samaki mwanadamu, maana sio mtu 100%.
Okay. Sasa hili somo ni zito. Sasa natamani
Sasa basi
sasa ehe.
ndio maana ndani ya maji unaona kama vile kuna jamii ya viumbe hivyo, ina maana chanzo chao ni hicho, malaika walioasi. Sasa walikuja tena wakatembea na viumbe vya nchi kavu, Sawa?
Okay.
Na ndio maana ukiangalia wanyama zamani walivyokuwa, huwezi ukalinganisha na kipindi hiki. Wanyama ni watu pia ambao ni weusi.
Kwa mfano.
Wanyama unaowaona, mfano tuseme ukimwangalia mbuzi, sawa, au ng'ombe, yani ukirudi nyuma, sawa, asili ya yule mnyama wa kwanza ambaye ni matokeo wa huyu ng'ombe au mbuzi, sawa, asili yake ni mtu mweusi, kwa sababu walikuwa wanaongea lugha moja na Adamu na Eve, walikuwa wanaelewana, walikuwa ni watu.
Okay.
Sasa hao malaika walioasi walipokuja kutembea na aina hiyo ya wanyama, na ndio maana zikapatikana nyani. Tuko kwenye hili andiko hili hili la Wanefili.
Ndio. Kwa hiyo yaani mimi najaribu kurejea nyuma maandiko yanavyosema kwamba Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika.
Ndio. Ndio.
Na alitamka siku ya kwanza kiwe hiki na kikawa hiki.
Ndio.
Kwa nataka kuniambia kwamba nyani hawakutamkwa ila ni uzao kutoka katika baada ya binadamu fulani kukutana na kupatikana nyani.
Baada ya malaika kushuka kuja kutembea na viumbe vya nchi kavu kama wanyama.
Ni maandiko gani yanathibitisha hivyo?
Ndio maana nikasema hivi, hii ni level nyingine. Kadiri tunavyoendelea tutathibitisha hili, kwa sababu ingekuwa kwamba nyani ilikuwepo wakati Mungu anasema hakuona wa kufanana naye, hivi Adamu angeshindwa kusema kwamba nyani ipo? Maana nyani ukiangalia unaweza ukasema kwamba inafanana na mtu.
Okay.
Angeshindwa kweli kweli Adamu kuzungumza. Kwa hiyo
Kwamba kuna mtu nafanana naye ambaye ni nyani.
kumwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, ikiwa Kaini alisema kwamba adhabu unayonipa mimi siwezi kuivumilia, yeye alitoa wapi ujasiri wa kuongea na Mungu kiasi hicho?
Okay. Tuendelee.
Sasa basi jamii ya nyani primate, sawa, wengine wanaita Homo sapiens, Homo erectus, Homo habilis. Hizo ni jamii za Wanefili.
Okay, ni zao la Wanefili tuseme au?
Yaani hizo ni jamii ambazo ni matabaka, kwa sababu nitakuonyesha hapa, kwa sababu hatuongei hivi hivi, sawa. Si unaona nyani hii? Si unaona hii?
Hebu geuza kwa mtazamo.
Si unaona hii? Inaonekana?
Hata vidole hivi.
Yeah.
Hata vidole.
Alafu pia
Vidole. Inaonekana eh? Vidole, unaona?
ukiangalia, si unaona hapa?
Huyo ni binadamu.
Si unaona hapa? Je, manyoya ya nyani au vinyweleo vya nyani, ingawa natatamisha, je, ni vinyweleo vya mtu mweusi? Sawa. Yaani vinyweleo vya nyani au nywele za nyani, sawa. Je, ni nywele za mtu mweusi?
Hapana, huyo ni binadamu ambaye kwa maelezo yako umesema ni mzungu, si?
Ni binadamu, sawa. Kwa hiyo binadamu hawa ambao ni Wanefili, sawa, yaani DNA yao pamoja na wazungu walioko hapa wanatoka familia hii,
Moja.
ni familia hii.
Moja.
Na pia hili jambo sasa, kwa sababu linawakera wanaojua historia, na ndio maana watabadilisha historia ya mtu mweusi.
Okay, kwa hiyo wanaposema kwamba nyani anafanana na mtu mweusi, lakini hapo nikitazama kwa picha ambazo wanatuonyesha nyani anafanana na binadamu ambao umedai kwamba ni mzungu, si ndio?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tulibadilishiwa hata historia, si ndio?
Si unaona hata nyani hii, nyani ukiiparua manyoya yake haifanani na ngozi ya mtu mweusi.
Okay.
Ukiiparua haifanani na ngozi ya mtu mweusi. Hata mdomo wa nyani ukiuangalia mdomo wa nyani, maana mdomo wa nyani, sisi ni watu weusi, lipstick, yani lips za mtu mweusi, sawa, ni nene, lakini angalia nyani afu uangalie na wale ambao tunaowasema, sawa.
Lips. Ni nene. Ndio. Hatari kweli kweli.
Angalia makalio ya nyani, sawa, angalia na wale tunaosema hapa, ikiwa hii historia sio ya ukweli ambaye tunayoiongea hapa.
Okay. Na mtazamaji wa Kahama TV, natumaini unaendelea kupata kitu ama somo lazidi kukaa vizuri zaidi, kwa sababu lengo tunataka kujua ni namna gani mzungu alifika hapa duniani. Mwanzo ameshaeleza kwamba ilikuwa kuwaje, na sasa hivi tumeingia katika uzao, jinsi alivyopatikana, alivyochangamana binadamu na mtu, Wakapatikana kina nani? Wanefili. Na Wanefili wamegawanyika katika makundi mbalimbali, si ndio bwana? Natumaini kuna kitu ambacho utakuwa unakipata zaidi. Na ukweli uko wapi? Uko hapa hapa kwa wanafunzi wa mzaliwa wa pili Zurura 100. Tupo Nyasubi, Kahama, Shinyanga, Tanzania. Mimi ni David Kiluzia, Boniface Mayunga. Tuendelee.
Asante. Kwa hiyo tunawaomba wale wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, mitume, wajue kwamba tuko na mzaliwa wa pili. Kwa hiyo waache kudanganya watu, maana huu ndio ukweli. Ingekuwa kwamba dini zinafundisha ukweli, haya ni mambo muhimu ambayo wangeyazungumza, sio kwenda kusoma teolojia ambazo zimeletwa na wazungu wakati historia yako we mwenyewe hauijui. Tunaendelea sasa. Basi tumetoka kuzungumza nyani, sawa?
Ndio.
Walitembea na viumbe vya nchi kavu, hao malaika walioasi, hilo kundi la wakati zikapatikana pia nyani, sawa? Na pia wakatembea, na ndio maana wanyama hawana rangi moja, sawa?
Ndio.
Ni kwa sababu ya kuleta utaratibu mpya wa ulimwengu, sawa? Na lengo ya rangi zingine sio kwamba tunafanya hivi ili watu wachukie rangi zingine, hapana, bali watambue kwamba uwepo wa rangi zingine yani ni kugandamiza au ni kuondoa ule uzao wa asili.
Okay.
Na ndio maana ni kufuru. Tumetoka kuzungumza mweusi kuolewa na mzungu au kuoa mzungu.
Ndio.
Sasa basi walitembea tena hao hao malaika walioanguka walitembea na viumbe vya angani vinavyoruka angani, ndege.
Ukiachana wa majini.
Ukiachana sasa na walitembea na viumbe vya majini, zikazaliwa hizo mamba mtu, samaki mtu, sawa. Wakatembea na viumbe vya nchi kavu, sawa, wanyama wa nchi kavu, zikapatikana hizi nyani, sawa.
Ndio.
Wakatembea na wasichana weusi, wakapatikana hao wanefili, sawa.
Ndio.
Tena walitembea na viumbe vya vinavyoruka angani, sawa. Hivi unaweza ukajiuliza popo aliumbwa na Muumba? Popo
Kwa mimi ninavyoamini ni kwamba Mungu alitamka kiwe hiki na kikawa hiki. Lakini kama kwa jinsi nilivyoaminishwa mimi kwa maandiko na mafundisho ambayo nimeyapata kupitia imani na dhehebu langu, sijajua kwa upande wako ikoje.
ndio. Yeah. Kulingana na ukweli popo hakukuwepo. Maana popo ukimwangalia anatatanisha.
Ndio.
Yaani huwezi ukasema ni ndege, huwezi ukasema ni mnyama, huwezi ukasema, yani ni jamii ya mamalia, sawa.
Ndio, ndio.
Sasa viumbe vya namna hiyo vilitokana pia kwa sababu nyuma ya popo, sio popo, nyuma yake kuna demon.
Okay.
Na ndio maana wataleta ugonjwa, watasema kwamba umetokana na nyani, umetokana na popo, kwa sababu nyuma ya hivyo viumbe kuna demoni, na demoni ina muonekano wa mwanadamu, sio mtu mweusi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni viumbe hivyo ambavyo malaika hao walioanguka ndio sababu, sawa. Sasa tumemaliza hapo, nadhani umepata picha. Sasa tunaenda sasa kudhibitisha sasa, sawa.
Ndio.
Yuda aliweza kulitazama hili kwa sababu Yuda ni wa Agano Jipya, sawa.
Ndio.
Ikiwa Yuda ni wa Agano Jipya, haya mambo ni ya Agano la Kale, aliyadhibitisha yeye mwenyewe. Yuda 1 mstari wa 6.
Ndio.
Maana tunaongea kwa vidhibitisho. Inasema hivi: na malaika ambao hawakuridhika na cheo chao wakayaacha makao yao ya asili. Unaona?
Ndio.
Ingekuwa kwamba ni watu wa duniani hapa ndio walifanya huu mchezo wenyewe kwa wenyewe, ni lini wanadamu au watu wa hapa makao yao waliyaacha ya asili ni wapi?
Hapana.
Jibu ni malaika, sawa, ambao hawakuridhika na cheo chao wakayaacha makao yao ya asili.
Ndio.
Mungu amewafunga gizani kwa minyororo ya milele.
Hiyo ni Yuda ngapi?
Yuda 1 mstari wa 6.
Mtazamaji, Yuda 1 mstari wa 6. Kwa leo wanasema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na kila chenye mwanzo kina mwisho. Lakini pia mtazamaji wa Kahama TV, kila kilichopo hapa duniani kina chanzo chake. Na leo hii tunapata kufahamu kwamba namna gani mzungu amekuja hapa duniani. Wanafunzi wa mzaliwa wa pili Zurura 100 wanazidi kutufumbua macho zaidi. Kwa leo tu tuishi hapa, lakini Jumapili ijayo tutaendelea zaidi. Ni somo endelevu na ni refu zaidi. Usichoke kutufuatilia kupitia Kahama TV. Ni kuombe tu like, usubscribe ili kila tunapopandisha somo hili huwa kwanza kulipata na upate ukweli zaidi namna gani mzungu alivyofika hapa duniani na mtu halisia ama Kristo alikuwa ni mtu aina gani. Utapata kufahamu hapa hapa. Mimi ni David Kiluzia. Asanteni, endeleeni kutufuatilia.